Wajanja, mnanikimbia. Yote mliyoyapanga nimeyafahamu. Huko mwendako, asiporudi mwanangu, nawapa wiki moja, wote mnakufa.
Mmesema sasa tuondoke. Mmeona? Mnashauri tuondoke.
Yaani sasa mimi swala hili la kuondoka tena ndio basi. Mimi siondoki kwenda popote. Mimi
Mimi Wewe kama
siondoki. Bado wanataka kung'ang'ania kuondoka.
kama kipiga kula.
Nenda. Mimi siondoki. Wewe nenda. Nenda wewe, nenda baba.
Kimbia.
Jamani, kama mlivyoona tulivyokuwa tukitegemea imekuwa tofauti. Taarifa iliyomfikia mama kaipinga. Najua wote tulikuwa pale tulimsikia mama alichokiongea. Anamhitaji mwanae akiwa yuko hai. Sasa wenda nyinyi mnaweza kuwa mna mawazo ya kuwaza hapa na pale kutokana na hili swala, lakini kiukweli kwa mimi nimechanganyikiwa, nimevurugwa, nimechanganyikiwa, sielewi
Sio kama limekuchanganya, limetuchanganya wote, yani imeshatuvuka, yani hatuelewi.
Sasa hapa tupo kwenye mabishano jamani. Mimi nawaza. Unaonaje tutafute wazee wawili watatu tumshirikishe na mwenyekiti Mikwambe kwamba bwana kuna moja mbili tatu. Tuwaelekeze wazee, then twende kwa bibi mkubwa tukamfahamishe. Kienda na wazee kidogo hili jambo linaweza likawa lina uwepesi. Nyinyi mnalifikiriaje hili wazo?
Wazo zuri. Wazo zuri.
tena sana.
Au nyinyi mnaonaje jamani?
Ni wazo zuri, ni wazo zuri. Sasa jamani, kama tunavyoona sasa hivi, ili mambo yasiendelee kuharibika kwa sasa hivi, ni heri tukamfuata mwenyekiti, tukamfuata na huyo mzee haraka kwa sana, tukaongea, tukaenda kuelezea masuala haya ili aweze kuishi. La sivyo, ndugu zanguni, itakuwa ni shida. Mimi naona muda huu ndio wa kwenda.
Jamani, hili swala sio la kupotezeana muda. Tungeamka tuwai, muda unaenda, tukichelewa mwenyekiti mwenyewe ana mambo mengi.
Mimi naona tusicheleweshe. Naona tuondoke.
Twendeni.
Basi sawa kweli. Kaka, tutashukuru kama tutusaidia kiukweli. Maana sisi wadogo zako hatuelewi. Mpaka sasa hivi tunasema hivi, tumeshachanganyikiwa. Hatujui tuanzie wapi, tuishie wapi. Na wewe ndio tubaki tunakuangalia.
Ndio. Poleni sana wadogo zangu. Hii ni changamoto ya maisha. Na waahidi tawasaidia kwa kila hali. Haya mambo yote yatakwisha kabisa jamani. Sawa?
Sawa kaka.
Kweli na amani.
Nashukuru.
Kweli blaza, tunaomba tusaidie kwa sababu tulikosa hata pa kukimbilia, kwa sababu kila tunayemwomba msaada yani hataki hata tuelekeze, lakini sasa kwa kuwa umesema utachukua hili jukumu, tunaomba kaka tusaidie.
Hilo ondoeni shaka ndugu zangu. Hiyo ni changamoto ya maisha tu. Na imani yataisha. Yataisha kabisa.
Basi tunashukuru. Nashukuru sana.
Sawa, ondoeni shaka. Sasa acha mimi nitoke. Tutawasiliana. Niko naenda kwenye mizunguko yangu. Kuna simu nipigia simu ni wapi?
Halo? Eh.
Habari yako? Uko?
Niko nyumbani. Niko peke yangu.
Hapo nyumbani kuna
Haya bwana.
Okay, poa, nakuja. Moses. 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 Moses.
No. Karibu. Karibu.
Unaweza ukaniambia kakangu yuko wapi?
Ila na imani mpaka kuja hapa wewe na hali hiyo unatambua kilichomkuta kaka yako.
Moses. Hivi mmetoka hapa wote wazima, mmeenda huko kazini. Nyie mmerudi mkiwa wazima, kakangu mimi unaniambia eti kakako hayupo. Hakuna ulipoumia, hakuna jeraha aina yoyote. Hivi mimi nitakuelewaje wewe?
Lakini ile ni mipango ya Mwenyezi Mungu, sio sisi.
Hivi imagine mimi hapa ningekuwa nilipo na mdogo wako. Nimeenda naye sehemu, nimerudi yeye amebaki, eti amefariki sijui amfanyeje. Mimi nimerudi mzima, sijaumia popote. Sina tatizo lolote. Hivi kwa ungenielewa wewe?
Unajua, nisikwambia kitu kimoja labda. Yule alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Na tumeishi kwa muda mrefu mimi na yeye. Wewe unafikiria inavyoumanyie na mimi pia hainiumi? Inaniuma sana.
Moses, tambua kuwa yule pale ni kaka yangu. Kaka yangu yule. Labda nikwambie kitu kimoja. Sisi tunamtaka ndugu yetu na si kingine chochote zaidi ya kaka.
Hey. Hii dunia, hii dunia, hii dunia, hii dunia, hii dunia, hii dunia. Na unaweza kukufuru. Unaweza kukufuru kusema kwamba bora hata nisingezaliwa mimi sasa. Angekuwa tu ni mtu mwingine basi sioni dayasi ndio